Rasmi sasa tumepata picha ya kuelekea katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Na nyie mnajua harakati ya vyama vya siasa kuendelea kupata wagombea wa udiwani, ubunge na urais kwa vyama vingine umeendelea. Kwa Chama cha Mapinduzi, mchakato wa kupata mgombea urais, mgombea mwenza na mgombea urais Zanzibar, mchakato ulishakamilika mapema mwezi Januari. Kwa hiyo kufuatia ratiba hiyo ya Tume Huru ya Uchaguzi iliyotoka jana, nimewaita hapa rasmi kuwajulisha kwamba Chama cha Mapinduzi kesho mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi wanaenda kuchukua fomu kesho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mgombea wa chama chetu. Kwa hiyo atachukua fomu kwenye Tume Huru ya Uchaguzi hapa Dodoma, Njedengwa pale saa 4:50. Kwa hiyo saa 4:50 taratibu zote na itifaki zote zitakapokuwepo pale atachukua fomu, na kwa sababu anatokana na Chama cha Mapinduzi, tunatarajia baada ya kuchukua fomu na kupewa maelekezo kwenye Tume Huru ya Uchaguzi, baada ya hapo tunatarajia atakuja katika ofisi za Chama cha Mapinduzi hapa makao makuu Dodoma, na ratiba itakayofuata ni kusaini kitabu, na baada ya hapo atapata fursa hapa hapa kusalimiana na wananchi na wana CCM ambao tumewakaribisha waje hapa Dodoma katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ratiba yetu itaanza saa 4:50, kwa maana mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan atafika katika Tume Huru ya Uchaguzi akiwa na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, watachukua fomu, na baada ya hapo taratibu zote zikikamilika watakuja makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, na baada ya hapo atasalimiana mgombea urais na mgombea mwenza hapa Chama cha Mapinduzi makao makuu kuwasalimia wananchi na wanachama. Kwa hiyo niliona ili jambo tulisema kwamba kesho ni siku muhimu sana kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na kwenda kuanza kuchukua fomu, na kikubwa ni kwamba tayari wagombea hao tunao, na kwa nafasi ya urais mgombea mwenza, na waheshimiwa wabunge wenyewe ni kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 27, na wao tutakuwa na muda kama mnavyojua, baada ya kura za maoni. Baada ya hapo vikao vimepangwa, mtapewa tarehe ya kufanya uteuzi wa mwisho, na wenyewe wataungana wale walioteuliwa kwenda kuchukua fomu baada ya uteuzi. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari ushirikiano wenu kesho, kuanzia kule kwenye tume kuchukua fomu na katika hafla tutakayoifanya hapa hapa makao makuu. Kama mnavyoona maandalizi yanaendelea hapo nje. Niwashukuru sana. Niliona hili jambo niliseme na muone ukubwa wake kwamba kazi ndo imeanza. Kazi ya kusaka dola ndo imeanza na mchakato wa uchaguzi unaendelea. Tutakapofanya na uteuzi wa madiwani na wabunge, basi tutakuwa tumekamilisha na hatimaye tarehe kama mnazoziona zilizopangwa kuanza wagombea wetu hawa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kuelezea kwa Watanzania ilani ya uchaguzi 25-30 na kueleza yale ambayo Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake imeyafanya kwa wananchi. Ni matumaini yetu kwamba kwa ilani nzuri tulionayo, kwa historia nzuri ya utendaji kazi wa chama chetu na serikali yetu na wagombea wazuri tulionao, ni matumaini yetu kwamba Watanzania watatuelewa na inshallah ni matumaini makubwa kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushiriki uchaguzi huu kwa matumaini na rekodi tulionayo ya kushinda uchaguzi kwa kishindo. Niwashukuru sana kwa wito wenu, kwa kuitikia wito, lakini niwaombe ushirikiano wenu kwa kesho na kadri tunavyoendelea. Mwisho, si kwa umuhimu sana, hii ndio ilikuwa story kubwa, lakini kwa wapenzi wa michezo tuendelee kuitakia mema timu yetu ya Taifa Stars. Inafanya vizuri, si mmeona eh? Fanya vizuri. Tumeanza kwa kushinda mechi na Burkina Faso, tumeshinda na Mauritania. Kwa hiyo mpaka sasa tunaongoza kundi. Kwa hiyo tuendelee kuwatakia kila laheri. Tunawapongeza benchi la ufundi